Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na karibu tena, tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch kutokea 254 nchini Kenya. Siku nyingi sana miongoni mwa wadada pia ambao sijawaongelea toka nimerejea Tanasha Donna Oketch, lakini vile vile kwa sababu naye pia sio mtu wa matukio sana kihivyo, sio mtu wa matukio sana kama wengine mastaa. Nimetoka kuletea habari moja ya Zaize Boss Lady kwamba pia nilikuwa sijamuongelea. Lakini vile Tanasha Donna Oketch sikuwa sijamuongelea kwa chochote, lakini leo nimeamua leo nimgusie kidogo naye sababu ni miongoni mwa mastaa ambao nawapenda sana kutoka East Africa, mastaa wa kike ambao nawaelewa sana, ni watu ambao wako cool. Tanasha Donna Oketch ni dada fulani ambaye yuko humble, mpole, anafanya vitu vyake. Unajua ni tofauti sana na mastaa wengi, hasa hasa wa kibongo. Hata kipindi kile anachana DIAMOND, Tanasha Donna Oketch watu wasema kwamba hataweza kumove, lakini alimove on na maisha mengine yakaendelea kama kawaida, japokuwa watu hawakuamini kama anaweza kufanya hivyo, na hataki shobo, anaendelea na maisha yake kama kawaida. Huenda pia hicho kitu kimemfanya kikamuinspire na Hamisa Mobetto. Kwa nini Tanasha yeye anafanya mambo yake na hataki tena kujipendekeza kwenye ile familia, na mimi pia acha ni move on, vitu kama hivyo huenda pia vilipelekea Hamisa kubadilika kwa sababu ya Tanasha Donna Oketch. Tanasha bana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti videos. Video ni tatu, lakini video moja ambayo nataka niongelee sana ni video moja ambayo akaweza kuposti akijaribu kwa kuwahusia watu tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Unajua mrembo kama huyu alafu anakuwa anatumia wakati wake, anatumia platform yake kuweza kukukumbusha wewe mwanadamu kwamba Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, Mwenyezi Mungu ndo mweza wa yote, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakawii wala hawahi. Ukimuomba yeye ipo siku atakusaidia, hata kama sio kwa wakati huo, ili utafika wakati atakusikiliza shida zako. Hebu tusikize kwanza Tanasha Donna Oketch akijaribu kutoa ushauri, halafu tuje tuone mambo mengine, watu wanasema nini.
Good afternoon, everybody. Assalamu alaikum. I hope you guys are keeping up well. I just wanted to share something simple, but something important. And I just wanted to remind each and every one of you watching this to keep safe and to pray. Never underestimate the power of prayer. Let's be grateful for another day at life. We tend to get so caught up in the worldly things and we forget that to Him we shall return. And we are mortal beings. We're not here to stay. We tend to think the world is ours, but it's not. Let's not forget to move with love, move with kindness, forgive one another, be grateful, and pray, guys. Do not underestimate the power of prayer. That's all.
Kama mtaka kumsikia, unaona kabisa ni mtu ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Na wanaume wengi sana pia hata wanawake naonaga wanasema kwamba oh, natafuta mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu, mtu ambaye anajali familia yetu, familia yake, vitu kama vile. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch unaona ni mrembo, ni wanawake wachache sana wazuri, wanaoji, yani yeye mwenyewe mtu yote akimtazama hivi anaona kwamba yes, she's beautiful, ni mrembo kweli, unaona, lakini bado anakuwa anakumbuka kwamba kuna Mungu jamani, licha ya kuwa kuna tunaishi hivi maisha ya ustaa, lakini kumbukeni kuna Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo tuishi kwake, tu stick kwake, atatusaidia. Umeona? Kwa hiyo ni jambo zuri sana, na naweza kusema kama ni njia moja ya mahubiri, anahubiri kupitia page yake ya Instagram. Ina followers zaidi ya milioni 3 point. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu wengi ambao wanamfuatilia. Kwa akitoa neno la Mungu kupitia page yake Instagram, pia Mwenyezi Mungu anambariki zaidi, anamtoa pale alipo kwenda sehemu nyingine. Tanasha Donna Oketch, hongera sana, ni jambo zuri sana. Ni naweza kusema kama ni miongoni mwa madada ambao wana hofu ya Mwenyezi Mungu. Big up sana, hongera pia. Lakini pia kwa hakutoa tu hiyo video, akawa ameposti video nyingine tena ambayo inamuonyesha mwamba fulani hivi yuko kama studio hivi anapika vitu kwa ajili ya Tanasha Donna Oketch. Tunafahamu kazi yake pia ni mwimbaji. Kwa hiyo huenda tutarajie kitu kingine, japokuwa alituahidi mambo mengi sana ya upande wa muziki, lakini hatuyaoni. Na anasema kwamba sound yake bado anaitafuta, ataachia ngoma zingine hivyo hivi karibuni. Tunaendelea kusubiri kwa sababu yeye anakuambia ndo kazi yake ambayo inampush, na ni kitu ambacho anakipenda. Muziki ni kitu ambacho kiko damuni Tanasha Donna Oketch. Sio kama anafanya tu kwa sababu Anajua kuimba lakini ni kitu ambacho anakipenda. Anakwambia anapenda kuchora, anapenda kuimba, ni sanaa kiujumla ndo anaipenda Tanasha Donna Oketch. Hata pia kuigiza huenda anaweza kawa anapenda kwa sababu ni sanaa. Kwa hiyo Donna kama Donna, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hiyo posti ambayo watu wengi naona wameipokea sana. Naona kuna shabiki yake anaitwa Tanasha Nation akisema kwamba yes, dada ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Big up sana dada Tanasha Donna Oketch, we love you so much. Akasema kwamba yes, ushauri mzuri sana kutoka kwa Tanasha wetu, mi nakupenda bure, Tanasha wangu. Wasema mama NJ, hongera mama, kwa ushauri mzuri wa Mwenyezi Mungu. Okay, unaona watu wengi wame appreciate, wanamwambia Tanasha hongera sana kwa kile ambacho umeweza kukifanya, umeweza kukiposti, kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wanakuwa wana hizi hofu ya Mwenyezi Mungu. Unasema kwamba woman of God remind you something good. Mwanamke wa Mungu anakukumbusha vitu vizuri vya Mwenyezi Mungu pia. Anasema comment amen if you believe in God. Comment amen if you believe in God. Tanasha Donna Oketch huyo katupatia neno. Anasema much love my love, at least umetoa neno kidogo. Anasema kama bless you Tanasha, may God be with you always. Anasema amen but makeup no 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 no. Si kwa ubaya na kupenda bati ya leo wamekaa kadoli. Wamekaa kadoli. Kama makeup ya leo Tanasha Donna Oketch haijakaa poa. Wanasema I like the reminder, be blessed my girl. Wanasema this is rare to see stars mount speaking words such. Kwamba ni mara chache sana, ni adimu sana star kama Tanasha Donna Oketch kuanza kupreach, kuongea neno la Mungu. Ni mastaa wachache, of course, ni wachache sana. Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, nani, yani mastaa ambao tunawafahamu watumie peji zao za Instagram kumtangaza Mwenyezi Mungu. Kwa Tanasha Donna Oketch watu wengi wameweza kumpongeza kwa hicho. Wanasema amen, be blessed Tanasha, we love you. Wanasema kwamba amen, wanasema kwamba amen, stay blessed my beautiful girl. Wanasema kwamba amen, ila lipsi kaza Asake lapa nchini Nigeria. Wanasema kwamba amen. Wanasema this is the kind of things breakfast can cause. Breakfast can cause. Amen. I love you Tanasha wangu, kwa ujumbe mzuri wa Mwenyezi Mungu. Wanasema we got you Donna, tumekupata kabisa, powerful. Wanasema keep it up, Tanasha, we love you. Wanasema kwenye kwendra zako wewe, mambo yameshakuwa magumu, anaanza kujifanya jamani. Kwani mtu kutangaza neno la Mungu ndo anakuwa mambo yameshakuwa magumu? Tutakuja tupigwe magarika na Mwenyezi Mungu jamani. Tuwe makini sana na midomo yetu. Anasema you really mean something not everyone can say amen. Okay, you really mean something not everyone can do this. Amen to you. Anasema kwamba inshallah amen. Anasema kwamba amen, I love you. Wa alaikum salam. Amen. Thank you Mrs. Reminders. Mrs. Reminder. Tanasha Donna Oketch. I really appreciate you. Nakupenda sana Donna wetu. Huyu anasema kwamba amen. Anasema kwamba wow, I love you. Anasema kwamba good girl, mwanamke mzuri. Wa alaikum salam, amen. Kwenda zako huko. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani kuhusiana na ujumbe huu wa Tanasha Donna Oketch akijaribu kutusii tumkumbuke Mwenyezi Mungu pia, sio tufanye tu vitu vyetu tukasahau uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tanasha Donna Oketch anatukumbusha tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuja unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na kucomment.